Kuniunga mkono na mguu, kunisapoti kwa kila engo kwa ajili haya mambo nayopitana nayo, vita na changamoto kutana nayo, ili wapate nao pia wanisapoti, ili Januari inapoingia tu Mangungu iwe bye bye, haende kwao Kilwa akalime mpunga au akavue samaki.
Malaika, tukiachana na mambo ya Simba Sports Club kwa upande wa mechi zao pamoja na mechi yenu ya dabi ya Kariakoo ya influencers pamoja na mashabiki, lile jambo lililokuwa likikaa kwa muda mrefu likisubiriwa na wanasimba, Albadiri ya kuondoa wale wote wanaohujumu Simba kwa siri siri au kwa hadharani, aidha walitumwa, waliagizwa au walifanya wao mwenyewe kwa maslahi yao ili waihujumu Simba. Hatimaye ile Albadiri imesomwa jana na matokeo kama yanaanza kuonekana hivi, kama yaonekani. Ila kabla ya Albadiri hiyo, kuna mainfluencer wenzenu na mashabiki ambao walionyesha kutokupendezwa na hiyo Albadiri na kusema kwamba ni mtu tu kajamulia. Wengine wakasema kama ni mtu tu alijamulia, lakini si sala kama sala zingine. Vipi, una vipi la kuwashauri hao ambao wanakataa?
Kwanza wanakataa wote swala la hilo Albadiri, hao wote wanapaswa wakamatwe, sawa. Ikiwezekana kama kuna upupu wa washawasha umwagie upupu wote, si umeadhuri eh? Yaani hao wote ambao wanaepinga Simba, mashabiki, wanachama, matawi mbalimbali yaliyosimama na kuona klabu yao Simba inapotea na wakasema kwamba bora tusome Albadili, sawa. Na yeyote anayepinga ili swala, hawe shabiki awe kiongozi, hawa Mwenyezi Mungu anapasa awamwagie upupu ambao wawashe mpaka waadhirike katika dunia. Na niwaombe hiyo hao mashehe, Albadili isiishie tu jana. Albadili kwamba isomwe ndani ya wiki mzima.
Ilikuwa wiki nzima, jana ndio ilikuwa hitimisho.
Sasa ninaomba Mungu asiwaue. Naomba Mungu awashushie ule upupu wa kuwashwa ili tuwaone waanze kufezeka hata wakiwa kwenye gari yao wote. Mimi sijui kina nani, ila yeyote anayeunga mguu kwamba Simba iteketee, huyo ndio msaliti wa kwanza klabu ya Simba. Na mimi natoa kauli, wewe unayepinga, wewe ndio msaliti wa kwanza. Na akli lai, Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mja wake mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu.
Lakini pia Shabani alienda mbali na akamtaja mtu huyo ambaye nisingependa nimtaje hapa, akasema mtu huyo huyo Simba ikiwa inakaribia kufungwa au ikifungwa huwa anafanya maombi na kupiga magoti mbele za watu. Lakini mtu huyo huyo Simba ikifanya vibaya pia hupiga magoti mbele za watu na kumuita Mungu.
Yani labda mwandishi, labda niseme kitu kimoja. Mwandishi, wala using'ateng'ate ulimi. Mimi sina asili ya kung'atang'ata ulimi. Ndani ya Simba, ndani ya influencers wanajifanya kwamba wao ni watu maarufu na pia wanaitetea Simba katika mitandao. Ndugu mwandishi wa habari wa Tanzania, wasiojua wengi wao kuna watu wanajiita akina mchungaji. Unaweza kujua ni mchungaji anachunga kondoo vizuri, kumbe anachunga kondoo kwa bakola. Kwa hiyo influencers wa Simba nao pia wapo ambao wanaongoza ili jahazi la kuiangamiza klabu ya Simba kwa ajili ya maslahi yao madogo madogo, sio makubwa. Unajua kuna maslahi makubwa na maslahi madogo. Wana maslahi madogo madogo kupata 50,000, 70,000, 100,000 ambavyo wanapata la kula maisha yake siku yako vile vile. Kwa hiyo niseme wanafiki Simba wako wengi, wahuni Simba wako wengi, wadhalimu Simba wako wengi. Watu wengi wa Simba ukiwaangalia namna mienendo yao na akili zao, sisi kwetu Kilugha tuna msemo ambao tunatumiaga sisi Wangindo. Mimi ni Mngindo wa kwanza kupanda ndege. Yaani kati ya wengine wote, Wangindo wote, mimi ndo Mngindo wa kwanza kupanda ndege.
Acha basi Malaika.
Akilillah.
Sikia.
Narudia kusema Mimi ndio Mgindo wa kwanza kupanda ndege. Sasa tunasema kwamba ni influencers na watu ambao wanaoongoza kuiharibu Simba, influencers na viongozi, akili zao ni sawa na te inaimia te inawaka. Yaani influencers kuna wakati ni maji kupwa, ndo maana yake maji kujaa ni sana maji ya bahari.
Wakiona maslahi,
Wakiona maslahi wanakuambia viongozi wa Simba hawana tatizo, hawana hatia, hawa viongozi wa Simba wanapaswa tuwasimamie. Lakini sasa wakinyimwa tu posho wanaibuka na kuanza kusema kwamba hawa viongozi wa Simba hawa tuombee, tufanyie sijui tuwatimue. Na unakuja kusema Simba inaongozwa na watu wengi wa hovyo. Sasa shida iliyopo, baba akishaoza mtoto na pia yani mtoto hataoza zaidi ya baba. Lakini baba akiwa hajaoza mtoto na pia hata akitaka kuoza baba atamrekebisha mtoto. Sasa Simba baba kaoza. Sasa kama baba kaoza, huyu mtoto ambaye naye pia anaanza kuoza, nani atakayemrekebisha? Hiyo ndio tatizo la Simba Sports Club. Simba sawa tunatenga samaki. Viongozi wa Simba sawa na tenga la samaki. Hata ufanye nini, shombo tanuka tu. Kwa hiyo ndio maana viongozi wa Simba na pia wanaongea, yani wana maneno yao ya shombo shombo. Tumemsikia bosi wetu, mwenyekiti wetu alichoongea juzi, shombo zile, majigambo, majivuno, kwa sababu wanachama wamekupa dhamana. Kiongozi yoyote mwenye kuwadharau watu wake ambao waliompa dhamana, huyo kiongozi Mungu lazima atamlahani. Kwa hiyo mimi nimalizie kusema ninasubiria majibu ya Mungu kutoka katika ile dua ya ALBADIR. ALBADIR ni bayana, nahitaji Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu. Kuna watu tuanze kuona hata wakivua nguo hadharani.
Wewe malaika wewe.
Wallahi tena, mimi na wallahi tena, yaani hiyo ni kweli. Nahitaji kuona watu wakivua nguo hadharani wakitembea uchi. Sio kitendo wanachofanyia kwenye klabu ya Simba. Leo hii Simba imekuwa kama ni timu ya kila mmoja anakuja kujifunza. Tumeenda kumradhi na kupeleka mbele kidogo. Tumeenda kumsajili kocha mpya. Tumemsajili kocha mpya. Anatoka kwa Stellenbosch. Kocha anaiacha Stellenbosch iko nafasi ya 14. Kocha hana performance nzuri katika klabu yake ambayo fanyaje aliyotoka. Kocha hana CV yoyote zidi ya kuifanya kwamba Stellenbosch imeweza kushiriki katika michuano ya shirikisho na kaubingwa mara mbili mpaka mara tatu. Leo hii yule kocha Simba tunamwona ndo bora. Tunamchukua kocha yule tunamleta Simba Sports Club ambaye ni Simba iko nambari 5 barani Afrika katika ubora na ranki ya CAF. Simba hiyo tayari tumefungwa mechi mbili msimu huu, tumeanza katika michuano ya kabingwa. Tumebakiza mechi 4 za sisi Simba kwenda kujikwamua. Tunaenda kumchukua kocha tena wa majaribio kwamba je itatiki? Hapo ndipo mimi ninapopata wasiwasi na viongozi wa Simba. Hapo ndipo mimi napata wasiwasi na viongozi akina Mangungu. Wale wapo kwa ajili, yani wale sasa hivi wapo kwa ajili ya kumpiga moto. Yani moto sasa hivi anapigwa yeye mpaka mwenyewe haelewi. Kwa sababu kitendo cha kuweza kufanya majaribio kila kukicha, yani kwamba makocha, maprofessional wenye CV zao wapo. Nishasema zile makaza, kwa nini tusimchukue Jose?
Shida gani? Hana sifa za kutosha. Yaani CV ya Jose na huyu ni takataka tu. Sisi wana Simba, viongozi wa Simba, kuna watu wanasema kwamba mnyonge msimnyonge. Yaani yule Mangungu hana kizuri hata kimoja toka ameingia kwenye klabu ya Simba.
Kafikisha fainali lakini.
Fainali. Ametufikisha Fainali.
fainali.
Alafu
Federation.
Alafu sisi fainali ambayo tunahitaji ni fainali ya klabu bingwa. Malengo yetu sisi ni fainali ya klabu bingwa. Malengo ya tajiri Mo alishasema atatufikisha fainali ya klabu bingwa, sio shirikisho. Shirikisho tulishaye kuingia mwaka 93 huko, wakati mimi nipo paka la kona shuna viatu. Sasa tena tuna, yani kwamba tunaenda mbele alafu tena tunarudi tena nyuma. Manake sisi ni failures. Siwezi kumpongeza. Siwezi kumpongeza na siwezi kumsifu kusema kwamba msimu uliopita tumeingia fainali ya shirikisho. Msimu umeanza tumefungwa mara mbili mfululizo.
Kwa kumalizia sasa, mnaenda kushiriki Zanzibar mashindano yale, unaona matumaini yakiwepo labda?
Mimi sihitaji kusikia swala muungano. Katika sayari ya soka duniani hakuna neno muungano. Sawa? Hiyo ni miungano, mchezo kama ni friend match. Yaani mashindano ya Zanzibar. Sawa? Ya muungano. Yaani ni kama tu tunaenda kwenye kupasha. Sawa? Hatuendi kwenda kujinoa, hapana, tunaenda kupasha. Sasa siwezi kuzungumzia. Na mimi sitaweza kumjaji huyo kocha kwa michuano ya Zanzibar ya muungano. Mimi nahitaji kuona pale tulipoishiwa kufungwa, tunahitaji tuweze kujikwamua. Nahitaji hapa tulipofungwa ndani tuweze kujikwamua. Dharau, manyanyaso, tunayenyanyaswa, tunadharaulika, tunatukanwa, tunafedheheshwa. Hadi wake zetu watu kama sasa Simba ni takataka. Mimi muungano uanze, lakini kocha ili niweze kumpa maua yake, nasubiria michuano ya klabu bingwa, mechi yetu ya kwanza ya dhidi ya Esperance de Tunis, tukiwa kule katika uwanja za Tunis. Hapo ndipo nitajua kwamba kweli.